A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametukusanyisha katika eneo hili, katika kongamano hili kubwa na la kihistoria. Shukrani ziende kwa kamati ya maandalizi ya dawa ya Afrika Mashariki. Shukrani ziende kwa taasisi ambazo zimesimamia kongamano hili, Safina Islamic Foundation na Islamic Foundation. Allah awalipe kila la kheri na Allah awalipe kila aliyochangia kwa njia moja au nyingine kuweza kufanikisha mkusanyiko huu mkubwa wa kihistoria katika jiji hili la Mwanza. Ndugu zangu Waislamu, mada ambayo nimeombwa nihudhurishe kwenu ni inahusiana na vyombo vya habari na mchango wake katika imani, amani na mshikamano. Mada hii ni muhimu, lakini vile vile ni ngumu kidogo, na nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kwa muda ambao nimepewa kuweza kuifikisha. Umuhimu wa mada hii unatokana na zama tulizonazo. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni zama za utandawazi, bali zama za utandawazi zinakaribia kuisha na sasa hivi zinaingia zama nyingine zinazoitwa zama za artificial intelligence au adhaka alistinai kwa lugha ya Kiarabu. Kwa Kiswahili sifahamu sana. Sheikh Matano,
Akili mnemba.
akili mnemba. Akili mnemba ndio zama tulizonazo. Ni zama ambazo kila Muislamu anatakiwa aifahamu. Kutofahamu tupo katika zama gani ni hasara kubwa kwetu sisi kama Waislamu. Ndio umuhimu wa mada hii ya vyombo vya habari katika kongamano hili. Ndugu zangu Waislamu, tunaposikia vyombo vya habari, vyombo vya habari vyote duniani tunavyovifahamu, lengo lake kubwa ni moja, ni kutengeneza kitu kinachoitwa public opinion, rai ya kijamii, mtazamo wa kijamii, kutengeneza fikra za wale wanaotumia vile vyombo vya habari, kufinyanga fikra zao ili kuweza kuziweka sambamba na malengo ya wale wenye vyombo vile vya habari. Kwa kazi ya vyombo vya habari ni kufinyanga fikra zetu, kuzitengeneza fikra zetu na mielekeo yetu tuweze kukubaliana na yale ambayo yanapitishwa katika vyombo vya habari. Hili ndio lengo kuu la vyombo vyote vya habari duniani. Sasa pamoja na umuhimu wa kuzungumzia athari ya vyombo rasmi vya habari, sababu kuna vyombo rasmi vya habari, magazeti, redio, televisheni, hivi ndio vyombo rasmi ambavyo tumevielewa kwa muda mrefu. Lakini kwa sababu ya muda tulionao, mimi ningependa nijikite zaidi katika kuzungumzia vyombo vya habari vya kisasa ambavyo ni mitandao ya kijamii na athari zake katika imani, amani na mshikamano. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu mwanadamu. Mwanadamu amekirimiwa kuliko viumbe wote wengine. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad karramna bani Adam, na hakika tumemkirimu mwanadamu, mpaka mwisho wa aya. Na mwisho Mwenyezi Mungu anamalizia kwa kusema wafaddalnahum ala kathiri mimman khalaqna tafdilan, na tumemfadhilisha mwanadamu huyu, tumemfadhilisha kuliko viumbe wengi tuliowaumba, kufadhilisha kuliko kuwa kukubwa. Kwa hiyo sisi wanadamu tumefadhilishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tumefadhilishwa? Ni kwa sababu ni viumbe wenye akili, ni viumbe wenye kufikiri, ni viumbe wenye kuzingatia, ni viumbe wenye nyoyo, ni viumbe wenye uoni.
Hizi ndio sababu zilizotufanya sisi wanadamu tukawa bora. Tunapoondoa vitu hivi, akili, fikra, uoni, moyo, mwanadamu anakuwa hana tofauti na mnyama. Lakini vitu hivi vinavyokuwepo kwetu sisi na tukavitumia vizuri, basi ile fadhila na utukufu wetu unakuwepo. Ndugu zangu Waislamu, kupitia neema hizi ambazo nimezizungumza, mwanadamu hutengeneza ustaarabu, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsifia kuwa ni khalifa, sababu ni binadamu ndio mwenyewe kutengeneza civilization, ustaarabu. Huwezi kukuta ustaarabu wa simba, ustaarabu wa tembo, ustaarabu wa nyani, ustaarabu wa fisi. Wanyama hawana civilization, hawana ustaarabu. Anayefanya imar katika ardhi na khalifa katika ardhi na maendeleo katika ardhi ni mwanadamu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa nyenzo za kutengeneza ustaarabu ule. Ndugu zangu Waislamu, adui mkubwa wa mwanadamu sote sisi tunamfahamu ni Iblis, sheitani laanatullahi alayhi. Iblis ambaye alichukua ahadi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kumpotosha mwanadamu, na akasema mbele ya Mwenyezi Mungu, qala fabima aghwaytani, kwa sababu ya kunitoa mimi ya upotevu huu, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, mimi ndahakikisha na wasimamia hao wanadamu katika ile njia yako iliyonyoka, na wapotosha kutoka katika njia yako iliyonyoka. Thumma la atiyannahum, kisha nitawaendea hao wanadamu, min baini aidihim, nitawaendea mbele yao, kwa maana niwaongoze katika mambo yao. Wa min khalfihim, nitakuwa niko nyuma yao kuwasukuma katika yale ambayo wewe umeyakataza. Wa an aimanihim, nitakuwa upande wao wa kulia. Wa an shamailihim, na nitakaa upande wao wa kushoto. Wala tajidu aktharuhum shakirin, wala utawakuta wengi wao hawakukushukuru wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ahadi ya shetani, adui namba moja wa mwanadamu wa Muislamu. Ameahidi mbele ya Mwenyezi Mungu kutupotosha katika njia iliyonyoka, lakini hakuishia hapo tu, asema nitawazunguka wanadamu katika pande zao zote nne kuhakikisha kwamba nawapotosha katika yale ambayo umewaamrisha, na wasitambue neema zako, na utawakuta wengi miongoni mwao si wenye kukushukuru. Lakini alhamdulillah, Iblisi hakusema nitakaa juu yao au nitakaa chini yao, kwa sababu juu ndio zinateremka rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheitani hana uwezo wa kuzizuia, na chini ndio sehemu ambayo mwanadamu anasujudu kumwomba Mwenyezi Mungu. Sheitani hana nafasi pale, atatuzunguka katika maeneo mengine haya manne. Hii ni ahadi ya sheitani. Ndugu zangu Waislamu, mada yetu ni vyombo vya habari, na tunazungumzia umuhimu wa mwanadamu na uadui wa Ibilisi kupitia katika vyombo hivi vya habari katika kutupotosha katika njia iliyonyooka. Ndugu zangu Waislamu, mbinu wanazotumia sheitani kumpotosha na hatimaye kumtawala na kumuamrisha mwanadamu, anatumia mbinu kubwa mbili. Ya kwanza inaitwa shubuhat. Anamuingizia shubha. Shubha ni utata wa kifikra. Anamtatanisha katika fikra zake, katika kutambua uwezo, sifa, nafasi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Hii inaitwa shubha. Anatumia mbinu hiyo. Lakini anatumia mbinu ya pili inaitwa shahawat, kumuingizia matamanio. Mwanadamu ameumbiwa matamanio, anamuingilia katika njia ya matamanio kuweza kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo alitumia njia hiyo katika kuwapotosha Adam na Hawa walivyokuwa wako peponi. Hizi ndio mbinu mbili ambazo Iblisi na shetani anazitumia. Ndugu zangu Waislamu, milango ya fahamu ya mwanadamu ndio ambayo inatengeneza fikra zake. Mwanadamu ana akili, ubongo, kwa maana ya ubongo, lakini fikra, kuitumia ile akili kufikiri, inatokana na milango ya fahamu ya mwanadamu. Na milango ya fahamu ambayo imetajwa katika Qur'an ni kuona, yani uoni, kuzingatia, kupenda, kuchukia. Vyote hii ni milango ya fahamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, aya muhimu sana ipo katika sura Al-Isra aya 36, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sehemu ya mwisho ya aya, inna sam'a, hakika usikivu, wal basara, na kuoni na kuona, wal fuada, na moyo unaozingatia, kullu ulaika kana anhu mas'ula, viungo vyote hivi vitakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametaja viungo hivi, as-sam'u wal basaru wal fuad? Ni kwa sababu ndiyo milango ya fahamu. Fahamu yangu na fikra zangu mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tunaipata kupitia milango hii. Leo hapa nyinyi mnanitazama, mnanisikiliza, mnanizingatia kutumia milango hiyo ya fahamu. Ukitumia vizuri milango hiyo mafahamu katika siku mbili za kongamano, faida itakuwa kubwa, kwa sababu mazingatio yatakuwepo. Yanayozungumzwa yatabadilisha fikra, yatabadilisha akili yako. Kwa sababu gani? Umetumia milango hii ambayo Allah anasema itakuja kuulizwa siku ya Kiyama, uliitumiaje? Ndugu zangu Waislamu, hii milango mitatu ya fahamu, yani usikivu, uoni na mazingatio katika moyo, imetajwa ndani ya Qur'an. Kusikia imetajwa mara 185, as-sam'a mara 185 kwenye Qur'an. Kuona albasar imetajwa mara 143, na zote tatu kwa pamoja, yani as-sam'a walbasara walfuada, zimetajwa katika Qur'an mara 20. Hii yote kuonyesha umuhimu wa nyenzo hizi katika kumtengeneza mwanadamu au kumharibu mwanadamu. Zote kwa pamoja zimetajwa mara 20. Katika kuonyesha umuhimu wa milango hii ya fahamu, wanachuoni wetu wakubwa kama Imamu Al-Qurtubi na Ibn Ashur katika tafsiri zao wamejaribu kuonyesha kwamba rai ya mtu, mtazamo wa mtu, fikra za mtu zinatengenezwa na milango hii ya fahamu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaipa umuhimu mkubwa sana katika aya nyingi katika Qur'an. Ndugu zangu, kama tulivyosema, kazi kubwa ya vyombo vya habari tulisema ni kutengeneza rai jamii, public opinion, yani fikra za kijamii zikoje. Kazi kubwa ya vyombo vya habari ni kuathiri mwelekeo wa mtu katika kufikiri. Kwa maana vyombo vya habari vinatumia viungo hivi vitatu vya fahamu katika kufinyanga, kuelekeza fikra za mtu. Katika zama tulizonazo, ndugu zangu Waislamu, wote tumeathiriwa na mitandao ya kijamii, na bila kuelewa, saa nyingine fikra zetu zinafinyangwa, mitazamo yetu inatengenezwa, mielekeo yetu, tabia zetu zinabadilika kutokana na social media na mitandao ya kijamii. Wewe unaweza kuona ni simu tu ya mkononi, ni mtandao wa kijamii, lakini lengo kubwa ni kututengeneza, na ndio umuhimu wa mada hii katika kongamano hili tulionalo. Katika zama tulizonazo, social media ambazo tunazizungumzia, mathalan mtandao wa kwanza unaitwa X, zamani ulikuwa unaitwa Twitter, Instagram, TikTok, Facebook, WhatsApp, YouTube, Snapchat na mingineyo mingi. Mitandao hii takriban wote tunaitumia, kama sio mmoja miwili, yani alalakala na mtu anayotumia mmoja, hata ni WhatsApp peke yake tunaitumia. Na hii ndio mitandao ambayo inatumika katika kutushape na kutubadilisha fikra zetu. Mitandao hii ndio ambayo inatawala, inatutawala, inatuongoza, inatukongoja, inatuamrisha, inatuelekeza. Kwa hiyo ni hatari kubwa ambayo tunayo katika zama tulizonazo, na ni muhimu kama Waislamu tukazungumzia na tukajua jinsi gani ambavyo tutafanya ili kujiepusha na hali kama hii. Ndugu zangu Waislamu, tafiti zinaonyesha takriban 80% ya vijana wetu kuanzia miaka 18 mpaka miaka 40, 80% wanategemea content za social media, yani yale yanayotengenezwa na social media katika fikra zao, 80%. Huu ni utafiti rasmi unaonyesha hivyo. Sisi wote tunafahamu yaliyomo ndani ya social media, wote tunafahamu, na tunafahamu mabadiliko ya tabia katika jamii yetu katika kipindi ambacho hakizidi miaka 20. Kwa wale ambao labda wana umri mkubwa kama mimi, wanaweza kujua tofauti iliyokuwa kabla ya miaka 20 na sasa hivi, mabadiliko makubwa yaliyotokea katika upande wa maadili yetu yaliyosababishwa na social media. Kwa sababu Ukiangalia kama mtandao kama Facebook ulianza mwaka 2004. Mtandao X Twitter ulianza 2006. Instagram ulianza 2010. TikTok imeanza 2016. Lakini hebu niambieni, yani chini ya miaka hiyo, lakini angalia athari iliyotengenezwa na mitandao ya jamii katika maadili ya vijana wetu. Kila mtu anashuhudia. Sasa hiyo ni chini ya miaka 20. Niambieni miaka 20 inayokuja kuanzia sasa hivi hali itakuwaje kama hatutazungumza, hatutazinduana, hatutakuwa na mikakati kama Waislamu ya kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya tarbia ya vijana wetu kupitia mashuleni, majumbani, ambayo inaweza ikawaongoza jinsi gani ambavyo wanaweza kutumia mitandao hii ya kijamii bila kuathiriwa na fikra ambazo ziko dhidi ya Uislamu. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuzungumza mada hii kwa ajili ya kutayarishana jinsi gani ambavyo tunaweza tukajiepusha na fitna ambazo zinaweza zikajitokeza kupitia mitandao ya kijamii. Ndugu zangu Waislamu, Tanzania kuna simu janja milioni 79, yani zaidi ya wananchi. Kila mtu anamiliki mbili, mwingine tatu. Milioni 79 simu janja. Hii ni takwimu ya mwaka 2025. Waliojiunga na internet ni milioni 20, yani hao wamejiunga na mtandao wa internet milioni 20, ambayo ni sawasawa na asilimia 29 ya wakazi wote. Milioni 70 wanatumia social media tofauti tofauti. Milioni 7 wanatumia social media tofauti tofauti, ambayo ni idadi kubwa sana ya watu, na wengi zaidi ya asilimia kama tulivyosema inafika 65 mpaka 70 ni vijana ndio ambao wanatumia kwa wingi sana social media. Sasa hii ni takwimu ya nchi yetu inaonyesha jinsi gani ambavyo vyombo vya habari hususan social media zinavyo play part kubwa katika kuathiri fikra zetu na mielekeo yetu. Kenya waliojiunga na internet ni milioni 17, kwa sababu ni kongamano la East Africa, milioni 17.8. Watumiaji wako milioni 10.5. Kenya wako mbele katika social media, wanaongoza, na ndio tunaona athari zake kwa ndugu zetu wa Kenya, watatusamehe. Ni athari za social media kwa vijana. Uganda walijiunga na internet wako milioni 13, wanaotumia social media 2.6. Alhamdulillah, Uganda wako bikhair. Milioni 2.6 ndio ambao wanatumia social media. Bado ile athari haijakuwa kubwa kama ilivyokuwa Kenya na kama ilivyokuwa Tanzania. Tafiti zinaonyesha kuwa vijana kuanzia miaka 18 mpaka 34, asilimia 68 ndio watumiaji wakubwa wa social media ambao wanatumia zaidi ya masaa 3 kwa siku kwenye social media. Masaa 3 kwa siku yuko na simu yake ya mkononi, anaperuzi maeneo mbalimbali. Lakini kwa bahati mbaya, kati ya hao asilimia 10 mpaka 20 wanaangalia sites za ngono zinaitwa pornography. Wanaingia kule, wewe unadhani mtoto wako ndani anasoma, umempa simu smartphone, anajifunika kwenye blanketi, lakini kule ndani ametumiwa link na wenzake, anaangalia site za pornography. Na hizi takwimu hazidanganyi, kwa sababu mtoto anapoingia, mtu yote anapoingia tayari ina rekodi. Kwa hiyo asilimia hizi 10 mpaka 20 ya watoto wetu leo wanaingia katika maeneo ya pornography, picha za zinaa. Ni watoto wadogo, lakini wanajua kila kitu kinachohusiana na masala ya zina. Hii ni katika kipindi cha miaka 20 haya mabadiliko yamejitokeza. Sasa miaka 20 mingine inayokuja itakuwaje kama Waislamu hatutazinduka na kurudi kuangalia tarbia ya watoto wetu, madaris zetu zinafanya nini, njia gani zitumike katika kuwalea watoto, tufenyeje katika kuanzisha content katika hizi social media za Kiislamu ambazo zitasaidia kuwaelekeza vijana wetu. Hiyo ndio lengo la kongamano na ndio lengo la mada yangu hii ya leo. Ndugu zangu Waislamu, shaitani sisi hatumuoni, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wala tattabi'u khutuwati shaitan, lakini ana wafanyakazi wake, ana vibaraka wake miongoni mwetu sisi ambao ndio wanawatumia kuhakikisha kwamba wanatupotosha. Kwa hiyo shetani na wafuasi wake leo ndio wana control vyanzo vya maarifa kupitia social media, kubadilisha zile values, vitu vya thamani katika jamii yetu vinabadilishwa na social media. Sema leo watoto hawana adabu, hawaheshimu watu wazima. Usifikiri imetokea kwa sababu ya hali ya hewa, imetokea kwa sababu ya social media. Imebadilisha zile fikra, maadili, values, vitu vya thamani katika jamii yetu vimetoweka. Kwa sababu gani? Vyombo vya habari, sana sana ni social media.
Hata kubadilisha ule utu wetu na ubinadamu wetu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an aya muhimu sana, ambayo kusema kweli aya hii wanaotakiwa kuifahamu vizuri zaidi ni sisi kuliko hata salafu waliotangulia, kwa sababu ya hali tunayoiona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumzungumzia shetani, waqala la atakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍan. Shetani akasema nitachukua katika watu wako hawa, waja wako, kundi la watu, la udhillannahum, kwanza nitawapotosha katika njia yako, nitawapotosha kwa njia za kuwazunguka, kuwalaghai, kuwaraghibisha, kuwaletea shubhati katika fikra zao, nitawapotosha. Wala umanniyannahum, na nitawapa matumaini, waone wanachokifanya ni kitu sahihi. Nitawapa safety, usalama, kwamba unachokifanya ndio kitu kinachostahili kufanywa. Huu ni uhuru wa maoni, hii ni zama za demokrasia, zama zimebadilika. Kwa hiyo amepotoshwa, lakini anatamba na kupotoshwa, yani anahisi yupo sawa sawa, anapewa amani, dhamiri yake haimsuti tena. Hii ni kazi ambayo inafanywa na shetani ambaye ameahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na haya Mwenyezi Mungu anayasimulia. Baada ya mtu kuhisi amani, shetani anakuwa ameshamcontrol, anasema wala amurannahum, sasa ameshakuwa mtumwa wangu, wala amurannahum, nitawaamrisha hawa waja wako, fala yughayyirunna khalqa Allah, wabadilishe maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yattakhidhi shaitana waliyan min duni llahi faqad khasira khusrana mubina, atakayemfanya shetani ndio mlinzi wake pasi na Mwenyezi Mungu, huyo amekula hasara, hasara iliyokuwa kubwa. Kwa shetani ametumia mbinu tatu. Ya kwanza tadlil, kupotosha. Lakini ya pili kukupa amani, yani dhamiri yako inapoa kwamba mimi niko sawa. Kuangalia social media ndio maendeleo yenyewe, haya nayaona ni sawa sawa, haki za binadamu, huyu ana haki yake ya kufikiri, simuingilie, ile amru bil ma'ruf haipo tena, uhuru wa mtu simuingilie katika uhuru wake. Tunapewa matumaini. Kisha baada ya hapo shetani anatuamrisha. Anatuamrisha nini sasa? Fala yughayyirunna khalqa Allah, wabadilishe maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuliomo katika zama hizi, ndugu zangu Waislamu, tunaona live utekelezaji wa ahadi ya shetani aliyoitoa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutuamrisha kubadilisha maumbile ya Allah. Leo tunaona mwanamme kwa hiari yake anasema mimi nataka niwe mwanamke, au mimi kuanzia leo jinsia yangu ni ya kike, niandikwe kwenye vitambulisho vyangu katika jambo mimi ni mwanamke, na hata maumbile yangu yabadilishwe, yatolewe ya kiume yawekwe mwanamke. Na tunaona wanaume hali kadhalika. Hivi karibuni tumeanza kuona vitu vya ajabu. Raia mmoja wa nchi moja ya Ulaya anasema mimi nataka nijulikane mimi ni paka, mwingine anasema mimi ni mbwa. Kwa hiyo anajisajili hata katika madaftari ya serikalini, yeye ni mbwa, yeye ni paka, na ni binadamu. Sasa haya masahaba hawakuona mabadiliko haya. Sisi leo tunaona mabadiliko ya maumbile ya Mwenyezi Mungu live. Watu wanabadilisha kutoka mwanamume anakuwa mwanamke live. Watu wanaoana mwanamume na mwanamume live tunaona. Mwanamke na mwanamke wanaoana live tunaona. Na hii ni ahadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa katika nini? Katika Qur'an, kutuonyesha shetani ana nia gani mbaya na sisi. Tumefikia hapo kwa sababu ya media, social media. Na leo zinaingia katika majumba yetu. Yale mambo yanaonekana ni mambo ya sawa sawa. Tunaona wasanii wetu, tunaona watu ambao tunategemea kwamba hawa ndio wanatakiwa wawe viongozi wa kijamii, maadili yao jinsi gani yalivyokuwa. Tunaona nchi leo zinashinikizwa kukubali uwepo wa LGBTQ+ na propaganda kubwa kupitia sanaa, mitandao, watu wanaojiita wanaharakati ambao wanapata fedha nyingi kutoka nje, na hata wanaojiita wanasiasa kwa tamaa ya madaraka wako tayari kukubali masharti haya ya shetani ili aingie madarakani na abadilishe mila na desturi za watu. Haya yote ndugu zangu Waislamu tunayaona yakiwa yako live. Ndugu zangu Waislamu, hii hali imekuwa ni tishio duniani kwa watu wenye uwezo wa kufikiri kama sisi Waislamu. Wasiokuwa Waislamu wameshashtuka. Mwandishi mmoja wa Canada anaitwa Alain Dono ameandika kitabu kinaitwa The System of Banality, kitabu kipya kabisa, yani mfumo wa atafaha, mfumo wa upuuzi, wa kutengeneza upuuzi katika jamii. Ndani ya kitabu hicho ametahadharisha hatari ya social media ambayo itazalisha jamii ya kipuuzi kabisa yenye kupenda mambo ya kipuuzi. Na tunaona leo hii wengi wetu katika social media Hatufuati mambo serious, tunafuata mambo ya upuuzi. Simu inacheka kicheko cha ajabu na wewe mwenyewe unacheka ha, ha. Yaani hata ukiwa kwenye vyombo vya usafiri unashangaa. Mtu ana simu yake anacheka na simu inacheka. Kitu cha kijinga kabisa. Lakini yeye anaona ni uhuru wake, ana relax, anapunguza mawazo, anapunguza fikra, sawa eh? Katika njia kama hizo. Lakini ni kutengeneza upuuzi na kufanya vitu vya upuuzi vikawa vina thamani katika jamii. Watu vitu serious hawataki kuvifuatilia kwa sababu wanayo maisha magumu. Mtu leo katika mitandao ya kijamii mwenye followers wengi, anaopata wafuasi wengi na likes nyingi, ni yule ambaye anajua kuchezea mfumo unaitwa algorithm. Mfumo wa algorithm. Huu mfumo unakupa thamani wewe kama unajua kuwavuta watu katika vitu vya kipuuzi. Ukiwa na vitu vya kipuuzi unapata followers wengi. Kwa hiyo ukiweza kuchezea mfumo kama huu unakuwa na wafuasi wengi na unatengeneza ajira ya kupata pesa kwa kupata wafuasi katika mambo ambayo hayana maana yote katika jamii zaidi ya kuipotosha jamii, bila kujali content yako katika unachokirusha ni kitu gani. Na huyu mtu aina hiyo anaonekana wa maana sababu anaongoza, ana watu wengi. Mtu anayeongoza kwa watu wengi katika TikTok ni bwana mmoja Senegali kama sikosei, ana watu wanamfuata milioni 162. Na yeye katika content yake hasemi kitu chochote. Anakuja tu anasimama, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, kamaliza. Watu wanamfuata milioni 164. Bilionea leo analipwa kwa vitu havina maana yote. Na ndio vijana wengi wanaingia katika hali kama hiyo. Leo angalia page za wachekeshaji katika nchi yetu. Mchekeshaji mjinga tu anatafuta points na nini, imekuwa ajira, basi watu wanamfuata. Leo kizungumza na vijana wa vyuo vikuu, kwambia hamna faida ya kusoma shekhe, ajira hakuna, anaingia kwenye comedy, anaanza naye kuchekesha, anafanya hivi, tayari ashafahamika, ashapata followers. Wanaomfuata wafanyabiashara, wanasiasa. Bwana, una followers wengi sana kwenye page yako, mambo ya kijinga kabisa. Kwa hiyo naomba nitangazie kitu fulani, naomba nifanyie kitu fulani, utanilipa shilingi ngapi? Kiasi fulani. Kwa hiyo wanatengeneza ajira katika vitu vya kipuuzi na wanapewa thamani na watu wa maana katika vitu vya kipuuzi. Matokeo yake wanaendelea, wanaona ndo ajira, wanaona ndo jambo la maana na jamii inapotea. Leo watu wanaitwa machawa, ndio wamekuwa role model yetu. Mara yuko Dubai hotelini anakunywa sijui nini, mara yuko wapi, kazi yake nini? Chawa, kusifia watu. Na kila siku vijana wanaongezeka kuwa machawa na mambo yanaenea katika jamii. Sasa sisi kama umma, vitu kama hivi kuna umuhimu mkubwa sana tukavitahadharisha kwa njia mbalimbali. Kawa kongamano kama hili mwanzo wa kuweka maazimio ya kuangalia tunawekaje mipango madhubuti ya kukabiliana na hali kama hii katika jamii zetu kupitia vyombo vya habari ambavyo taasisi zetu inavimiliki. Ndugu zangu Waislamu, watu wa serious wenye content serious zenye manufaa ya jamii wanaonekana hawana maana yoyote. Wewe angalia account za mashekhe zina wafuasi wangapi, utacheka mwenyewe. Na ndio mtu anazungumza mambo muhimu lakini hakuna mtu anamfuatilia. Algorithm imemkataa. No, hata mashehe wengine wameanza kuingia kwenye kiki sasa hivi, mbona tupati watu? Anatafuta maudhui kwenye jamii haipo, anaileta. Atapata wafuasi wengi kweli kweli. Yaani tumeanza kubadilisha mielekeo, tunatafuta kiki kwenye social media, tunaacha content za maana kwa sababu ya kufuata watu na followers na like. Sasa hii hali kama viongozi wa dini tukianza kwenda huko, ndio tunaifanya jamii yote inahamia upande wa pili. Lakini content zetu zio za maana. Tutafute njia tu ya kuweza kupata watu na kuwafikishia ujumbe. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatia taufik. Kama dawa yako ina ikhlas, utapata watu ambao watakufuata na watanufaika na ile dawa bila kujali idadi. Ndugu zangu, zama hizi tunaiona vile utabiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wazi wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sayati ala nasi sanawatun khaddaat, itakuja katika zama zitakuja zama za uhadaa. Yusaddaqu fiha alkadhib, ataaminika ndani ya zama hizo muongo. Wayukadhabu fiha sadiq, na atakadhibishwa msema kweli. Wayutamanu fiha alkhain, ataaminiwa katika zama hizo mtu khain, ataonekana ndio mwaminifu. Wayukhawanu fiha alamin, na yule mwaminifu ataonekana ni khain. Wayantiqu fiha arruwaibidha, na atakuwa mzungumzaji mkubwa wa mambo mazito mazito, arruwaibidha. Masahaba wakasema, wama ruwaibidha ya Rasulullah, huyo ruwaibidha ndo nani? Qal arrajulu tafi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu mpuuzi, tafi.
Yatakallam fi amri al-amma, anaongelea mambo mazito ya kijamii. Na leo ukiangalia ndugu zangu, wazungumzaji wakubwa wanaozungumza wakasikilizwa katika mambo mazito yanayohusiana na masuala ya social ni watu wengi wao ni matufaha, matafi. Kwa sababu gani? Wana followers nyuma, wanatangulizwa mbele kuzungumza masuala kama hayo. Na hii ni utabiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipindi cha hadaa na usanii, msemaji mkuu atakuwa kijitu kipuuzi. Leo ndugu zangu Waislamu, mambo ya kipuuzi kabisa ndio yanaonekana ya maana na mtu mpuuzi ndio anaonekana kioo cha jamii. Watu wanaitwa star kwenye jamii yetu ni kina nani? Sio mashehe na maduati, ni wanamuziki, wacheza sinema, watu wa fashion show, wachekeshaji, na hawa ndio vijana wanaghururika nao. Hawa ndio wanaonekana star, watu wanatakiwa wafuate, wakati ukweli kabisa hawana ustaa wowote zaidi ya kuwa yale wanayoyakadimisha wengi wao yana athari mbaya katika jamii. Lakini social media imebadilisha fikra zetu. Mtu anaishi maisha feki katika Instagram, yanamfanya kijana naye wa Kiislamu atake maisha kama yale. Kienda hotelini, kiagiza chakula, labda kaalikwa tu, anakipiga picha, karibuni wadau. Akienda sehemu ina green green hivi anapiga sasa hivi niko Europe wadau. Yaani anatupa kwenye Instagram, wewe ukiona una bwana jamaa ana enjoy kweli, maisha feki. Lakini vijana wanatamanishika na yale maisha, kutaka kuwaigiza wale ambao wanaitwa ni mastaa, kiasi cha kwamba kijana anaingia katika stress, anaingia katika masuala ya shortcuts, katika ya wizi, katika masuala ya utapeli, katika masuala mengineyo. Kwa sababu gani? Anataka maisha kama anayewaona wale anaona katika Instagram maisha, kumbe ni maisha yaliokuwa fake. Yote hizi ni social media ambazo zinabadilisha mielekeo ya watu. Watu wanaitwa influencer, yani mtu muathir fil mujtama. Influencer gani shekhe? Wewe chawa tu, sawa, unasifia watu upate hela, alafu unajipa jipa mimi ni influencer. Yani naathiri, unaoathiri watu katika mwelekeo upi? Sasa haya mambo ndugu zangu, inabidi kama Waislamu tuyafanyie kazi. Tufanye nini? Nini kifanyike? Ndugu zangu Waislamu, tuzinduke kama jamii ya Kiislamu kupitia kongamano hili. Mwaka 2045 hali itakuwaje? Inaweza kuwa sisi tulikuwa hatupo katika mgongo wa ardhi, lakini kwa mwendeleo huu wa kasi wa social media hali itakuwaje? Bila shaka itakuwa mbaya kupitiliza. Tufanye nini? Yako mambo mengi ya kufanya ambayo kongamano hili linaweza kutoka na maazimio tukaanza kuyafanyia kazi. Ya kwanza, ziwepo na juhudi za makusudi za kukabiliana na hali hii. Kizazi chetu kitafutika, kwa maana ya tarbia. Kuna haja ya kufanya tarbia kwenye shule zetu, kwenye madrasa zetu, kupitia vyombo vyetu vya habari, alhamdulillah, maredio na matelevisheni, kuhakikisha tunatoa awareness, tawia kwa mujtama kuhusiana na hatari ya vyombo vya habari na jinsi gani tunaweza tukavitumia, hasa social media. Sisi kama mashehe ambao tumekusanyika hapa, madai wahadhir, ipo haja ya kuangalia jinsi ya kuzungumza na vijana wetu mashuleni, vioni na hata kupitia social media. Kwa bahati mbaya huko hatuendi. Walimu wa Kiislamu wanakwenda katika mashule kwa ajili ya masomo ya dini hawafiki hata asilimia 15 20. Wanaokwenda kwenye vyuo vikuu kuzungumza na vijana wachache mno, na hata akienda kwenye vyuo vikuu kule kwenda kuzungumza na wale vijana kwa ajili ya kuwatahadharisha vitu kama hivi, anakwenda kuzungumza vitu vingine tofauti kabisa vya kuwachanganya zaidi wale vijana. Lakini huko umuhimu kuwe kuna programs kama hizi katika nchi zetu za Afrika Mashariki za kwenda katika mashule haya kuangalia jinsi gani tunaweza tukazungumza na vijana wetu kuanzia primary, secondary mpaka vyuo vya juu. Lakini hata kupitia social media juu ya hatari iliyomo ndani ya social media. Vile vile huko umuhimu wa kuwatumia vijana wetu wabunifu. Tunao vijana wengi katika hizi media house zetu. Tuwatumie vijana hao wabunifu waanzishe na wenyewe social media zao kwa majina tofauti, waeneze masuala ya kheri ziweze kuenea, ili uweze kuwafikia vijana wenzao. Mtu kama mimi na ambao unaweza kuwa na mtu umri mkubwa, lakini language yako na approach yako kijana huielewi. Lakini ukimpa kijana wa miaka 25 ukampa we content aitengeneze, anaweza kuitengeneza ikamfikia kijana mwenzake vizuri zaidi. Sio lazima uonekane wewe, anaonekana kijana ameitoa, lakini ni kijana mwenzao, inawaathiri na wavutia. Lengo na makusudio ile lugha ya kheri na taarifa na nia kheri zienee kwa vijana wetu wa Kiislamu. Lakini kingine vile vile, kama kila msikiti na taasisi Au sheikh awe na kitengo cha media. Msikiti, kila msikiti uwe na kitengo cha media, awe kwa mtaalamu kabisa mdogo mdogo wa media, kazi yake ni media. Au hata wewe sheikh kama sheikh mwenyewe uwe na kijana wa media unatembea naye, kiasi kwamba kile utakachokizungumza kimeruka katika mtandao. Fikiria tutakuwa tuna utajiri kiasi gani wa kuwa na content za kheri katika social media. Sasa hivi content zinazotawala zote ni za mambo ya shetani na ibilisi. Kwa hiyo kila msikiti kama utakuwa na kitengo cha habari, itarusha hotuba za Ijumaa, itarusha darsa za msikitini. Darsa zetu zinahudhuriwa na watu 15 20 Sheikh. Lakini ukirusha watu 3000 4000 wanaangalia, faida inapatikana kwa vijana. Kwanza vijana wenyewe hawaji msikitini. Unakaa msikitini unazungumza na nani? Ni lazima utumie njia ambazo wao wanazitumia sasa hivi ili kuweza kuwafikia. Kwa hiyo hutuba kama zingekuwa zinarekodiwa zote zinazozungumzwa katika misikiti yetu, wallahi kwa 20% tu tungeweza kubadilisha meza. Yaani misikiti yetu kwa 20% hutuba zirekodiwe kama video, zitengenezwe kama clips, zirushwe katika mitandao ya kijamii kwa majina tofauti tofauti, zisukumwe katika soko la mtandao wa kijamii, na kisha tungebadilisha, ile meza ingegeuka, kwa sababu zingekuwa kuna vitu vingi vya kheri ambavyo kila mtu akifungua anakutana na shekhe fulani, shekhe fulani, shekhe fulani, shekhe fulani. Lakini hakuna, nenda katika social media, mashekhe wachache wanahesabika ambao wanatoa nani zao. Kwa hiyo mashekhe, viongozi wa dini wawe ni mfano mzuri wa kuigwa katika social media, kuheshimiana, kuvumiliana, hususan katika content za social media. Social media, ndugu zangu mashekhe, sio sehemu ya malumbano. Tunazidi kuwapotosha vijana, tunazidi kuwapa impact mbaya kuhusiana na dini na mashehe. Mambo ya kulumbana ni katika darasa za msikitini, katika nini, lakini katika social media wengi wanaoangalia hawajui hata hayo malumbano yenyewe yakoje. Tuwape vitu ambavyo vitawasaidia katika maisha yao, uhusiano wao, jinsi gani atakaa na mtoto wa kike, jinsi gani ya kutengeneza yani vitu kama hivi ambavyo wanavikosa, kutengeneza jambo ambalo litawasaidia. Lakini akishaona tu kuna shekhe lugha zinazungumzwa kalikali, anapita anakwenda kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo lazima tubadilishe approach sasa hivi ya social media ili tuweze kuwavutia vijana wetu waweze kupata kile ambacho wanakihitaji. Kwa bahati mbaya, mashehe wengi bado wako mbali na social media. Kama nilivyosema, kuna wengine tumeanza mkumbo wa kutafuta followers, tunatafuta vitu hata kwenye jamii havipo unavileta. Na shehe gani kasema hivi, kasema hivi, nani nani, watu wanarushiana wa share. Lakini kitu chenyewe kinasaidia nini kwenye jamii? Hakina. Tafuta kiki, hii haitatusaidia wala haitatufaa. Ndugu zangu, nasaha kwetu sisi kama Waislamu, kila mmoja humu ndani anamiliki simu janja ya mkononi. Kila mmoja yuko katika social media, kwa uchache yupo katika hata WhatsApp. Itumie simu yako ya mkononi kueneza kheri. Eneza, tuma haya, tuma hadithi, tuma dua, tuma tu. Usitume jambo unaloletewa na mtu mwingine ukatumika wewe kama kifaa cha kutuma. Sijui una share vitu ambavyo hayana maana. Kama tulivyosema, utakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumia simu yako ya mkononi uwe wewe ni masdar ya kuwafikishia watu wengine. Huna elimu ya dini, lakini huwezi kushindwa kutuma Suratul Kahf siku ya Ijumaa kwa watu unaowafahamu waisome, au baadhi ya aya. Kwa kila mmoja awe ni daia katika kupitia katika vyombo vya habari ambavyo tunavimiliki kwa ajili ya kuleta balance katika vyombo vyetu vya habari. Ndugu zangu, naona Sheikh amenisimamia hapa, lakini nitoe tu agizo kwa maoni kwa familia zetu. Malezi ya vijana wetu sasa hivi yanahitaji kuwajengea character, shakhsia ya Kiislamu. Yale malezi ya ukali, hakuna simu hapa, hakuna nini hapa. Sasa ataipata tu kwa jirani, ataipata kwa mwenzake. Mlee mtoto wako aelewe baya na zuri. Hata ukimkabidhi simu kama yuko form 5, form 6 au chuo, ajue kwamba nimepewa simu na baba yangu, ni amana, niweze kuisomea, nihifadhi material zangu na nini. Lakini sio yani unamjenga katika ile shakhsia ya muraqaba, kujua Mwenyezi Mungu anamuona, kwa sababu ukimnyima atakwenda kupewa na watu wengine. Kwa hiyo ile tarbia yetu vile vile ibadilike katika mfumo kama huo. Lakini tuiombe serikali, inapaswa kuwa na sera madhubuti ya kulinda fikra za Mtanzania dhidi ya mifumo hii ambayo inaingia katika nyumba zetu kupitia simu za mkononi na inaathiri utamaduni wa Mtanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tutumie simu zetu kadri ya uwezo wetu Allah atakavyotujalia katika kueneza masuala ya kheri na sio masuala ya shari. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mkusanyiko huu ambao umekusanyika hapa aweze kuyajalia haya ambayo tumeyazungumza yaweze kuingia katika matendo yetu ya kila siku, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atunusuru sisi na atunusuru vizazi vyetu. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.